Baadhi ya wafanyabiashara Dar es Salaam wamelalamika uhaba wa dola Marekani katika mzunguko wa fedha, hatua ambayo imesababisha kuibuka kwa upatikanaji wa njia ya magendo. Wakati hali ikiwa hivyo, Benki Kuu ya Tanzania BoT imesema tatizo hilo ni himilivu kutokana na kuwapo kwa akiba ya kutosha. BoT imebainisha kwamba kuna akiba ya dola za Marekani bilioni 5.3 ambazo zinatosha kufanya miamala ya ununuzi wa bidhaa kwa kipindi cha miezi mitano kuanzia sasa. Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wafanyabiashara walisema hali ya upatikanaji wa sarafu hiyo ambayo hutumika katika uagizaji wa bidhaa kutoka nje imezidi kuwa mbaya na kwamba wakienda kununua benki hawapati. Sebastian Michael anayeuza nguo katika soko la Kariakoo alisema hata zile tulizokuwa tunanunua kimagumashi sasa hivi hazipatikani, hali imezidi kuwa mbaya. Alisema mwezi uliopita walikuwa wananunua dola moja hadi shilingi 2700 kwa wafanyabiashara wenzao ambao nao wanaziuza kwa uchache ili wabakie na akiba kwa matumizi binafsi. Kwa sisi wafanyabiashara wadogo tunahitaji kwa ajili ya kulipia kutoa mizigo kwa mawakala usafirishaji. Tukienda benki hatupati kabisa, wanauzia watu wao. Wafanyabiashara wakubwa kwa sasa sina kabisa nguvu ya kutafuta dola. Kuna dada yangu yeye anafanikiwa kuuziwa na benki, kwa hiyo kibanwa sana namtafuta ananisaidia. Mmoja wafanyakazi katika hoteli ya kitalii ya Dar es Salaam ambaye hakutaka jina litajwe alisema hawapeleki dola benki kwa kuwa nao wanaziuza kwa wahitaji.